Bwana Yusuf Juma, habari ya Jumatatu.
Ndiyo Bwana Gidi. Nzuri sana, labda yenu nyinyi.
Safi sana YJ, tumekumiss weshe.
Mmenimiss sana.
Tumekumiss sana ndugu yangu, karibu lakini.
Asanteni, mimi niko nimekuwa nawasikia mkipambana.
Ulikuwa likizo?
Nilikuwa likizo kidogo.
Kawaida yako.
Mpokee salamu sana za watu wa Kampala na watu wa Busia.
Da.
Oh, ulikuwa nyumbani Busia.
Nilienda Busia nyumbani na watu wanatuma salamu zao sana na vile vile pongezi zao kwa kazi nzuri mnaofanya.
Ulienda mpaka Kampala?
Nilifika Kampala.
Ulifika governor?
Gavana wapi? Hoteli.
Hakuna maskani inaitwa governor, wewe hiyo si mambo yako, yaani uendelea.
Maskani yako najua ya kusingwa na kukandwa na wadada huko na kujua. Mimi nilikwenda shughuli za kibinafsi tu.
Okay.
Na wacha nikuulize Bwana Yusuf, nimesikia ukitaja habari fulani hapo kuhusu sijui Wenger amefanya nini.
Naam.
Kwa maoni yako, najua wewe ni shabiki wa Chelsea. Wewe ni shabiki wa Chelsea. Kwa maoni yako, tabia ya Diego Costa ndugu yangu, ulionaje?
Gidi, nikizungumza kama mwanahabari bila kuwa kama shabiki wa Chelsea, nafikiri Wenger ana haki ya kuteta kwa sababu alichofanya Costa si jambo zuri. Ni kwa vile tu kwa sababu kanda ama referee Mike Dean hakuweza kuona kitendo chake na akatoa kadi, lakini nafikiri vitu kama hivyo vinafaa kuepukwa katika soka, kwa sababu kama unashinda timu pinzani ni vema ushinde kwa njia ya haki, kwa sababu ndio hata kama sisi ni mashabiki tunalia tulishinda, tulishinda, lakini ndani ya nyoyo zetu tunasema lakini tulishinda kiharamu.
Haikuwa nzuri.
Unaona?
Okay.